Kachabuza huyo.
Chabuza mwenyewe.
Ah! Macho yake kama amepigwa shoti huyu.
Eti anabatasamu mwenyewe.
Anabatasamu?
Eh.
Ah, anabatasamu lake zuri huyo.
Ai, hata sio zuri. Baya.
Zuri bwana.
Baya.
Zuri kama anakula muogo.
Baya. Baya, hata sio zuri.
Ah, wewe hapo na roho mbaya wewe.
Ona lipua lake. Atakuwa atujibu maswali yetu huyu. Tu.
Atatujibu tu, ataka atatujibu.
Basi tumuulize. Kaka Chabuza.
Ngoja kwanza nimuulize swali langu.
Kaka Chabuza.
Kachabuza. Kachabuza, kwani hapo wewe unaona kwapa langu? Hata usijibu, hata usijibu. Nishajua jibu lako. Na haya naficha. Haya tuanze.
Kaka Chabuza, sisi hapa wenzio leo tuna swali letu. Tunataka tukuulize.
Wewe naye usiongea haraka haraka unajilembulisha lembulisha nini?
Sasa
Unamtaka.
hi
Hata unajilembua lembua nini? Kachabuza tuna maswali. Ndio, mimi naongea kiaskari sasa.
jichekeshe tulewe.
Naongea kiaskari.
Jichekeshe tulewe. Wewe hapa tumemuuzi. Umeanza kumwambia anapua kama.
Kwa nini unajichekesha?
Alafu unajichekesha ili atujibu. Basi muulize kiaskari.
Basi jichekeshe.
Muulize kiaskari.
Ah, kiaskari. Kaka Chabuza, tuna maswali yetu. Kwa nini? Kwa nini umeme ukikatika magari yanatembea?
Bado hajamaliza. Kaka Chabuza na maswali yetu. Kwa nini? Kwa nini umeme usikatike kote kote? Unakatika kwenye gari, afu ukikuta kwenye nyumba hamna, kwenye gari upo. Au kwa nini tusichukue taa za kwenye gari tukaweka kwenye nyumba?
Ehe, Kaka Chabuza. Eti wewe hapo kwa nini? Ah, wanasemaga sisi binadamu tuna umeme kwenye mwili. Eti kwa sababu tunapigwa shoti. Ndio. Kwa nini? Kwa nini?
Hapo tunataka utuambie hapo tujue kwa nini.
Alafu mbona umeme ukikatika huku Ulaya upo?
Alafu mimi nataka nijue nguzo za umeme za magari ziko wapi, kwa sababu hizi hapa zile pale nguzo zile pale nguzo kubwa kubwa nyaya zake zimeelekea kwenye nyumba za watu. Sasa nguzo ambazo umeme wake umeenda kwenye magari ziko wapi?
Ndio. Alafu wanasemaga eti magari yanatumia umeme. Sasa huo umeme unatokaga wapi? Huko kwenye gari kuna nguzo huko kwenye gari.
Alafu umeme wa kwenye nyumba unaitwa TANESCO eh? Wa kwenye magari je?
Na TANESCO.
Hivyo hivyo wa kwenye magari je unaitwaje?
Ndio. Ndio. Kama huko TANESCO kwenye magari unaitwaje? Eti ndio. Kwenye nyumba TANESCO, kwenye magari.
Makalio. Makalio utaitwa. Tuambie.
Makalio ya nani? Ya kwako?
Ya Kaka Chabuza.
Ah, Kaka Chabuza. Ai, wewe unajitafutia kesi wewe. Kaka Chabuza ila limetutoka. Sio makalio yako.
Kaka Chabuza asubuhi asikii vizuri, asubuhi asikiage vizuri.
Asikiage vizuri? Afu Ijumaa asikiage hata sikiage.
Hata asikii.
Ndio. Kwa hiyo hapo ulichosikia wewe hapo, tujibu tu kwa neema.
Tofauti. Wewe sikia, yani wewe sikia vinavyokuhusu, visivyokuhusu wewe jifanye Tuambie.
Tunakuomba. Hey. Wewe achana tu navyo, achana navyo tu. Haya, tuendelee, utuambie, tujibu.
Hivi unajua muda mwingine mimi nawaza niwapige afu sioni pa kuwapigia, au najiuliza niwakusanye niwaweke mwili mmoja. Kwanza watoto wenyewe mnatembea makwapa yapo nje, mnaanza kunionyesha makwapa yenu. Nyinyi hamna wazazi? Wazazi wenu walifariki paka nyie mnajilea wenyewe. Alafu kingine najiuliza hivi ni shule gani mnayosoma nyie? Nyinyi msikute nyinyi wapelelezi, mnanipeleleza, unanikonyeza. Unajua haya sasa, haya ni majaribu. Na hizi siku 30 walizowekwa nyumbani hawa watu watashindwa kujikinga na korona, watapata mimba. Sasa kwanza ngoja niwajibu maswali yenu. Mnasema kwa nini kwenye magari kuna umeme na kwa nini kwenye nyumba umeme ukikatika? Kwa sababu pale kuna difference. Kuna volt, yani voltmeter, kuna umeme unaitwa entrepreneurship accordation. Alafu unachanganya na kile ka ugonjwa kanaitwa COVID-19, ndio unapata umeme wa kwenye magari na unapata na umeme wa kwenye nyumba. Corona ilitokana na umeme wa kwenye magari. Ndio maana ukipanda gari ukishika chuma tu, akija kushika mwingine anakuwa kaupata. Unakuta mtu kaziba pua mdomo afu kashika chuma. Anafanya kazi ya nini? Sasa vile anafanya kazi ya kumung'unya ubuyu na kutema. Kwa hiyo umeme umetokana na corona. Corona ina colonization. Ukicolonize inakuwa colonize in sacrifice. Thank you.
Jamani, mimi naitwa Eva watu aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu, nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Hey, mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda nikalipa. Sasa nilivyolipa ili mume wangu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa hiyo nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa mwenyewe.
Ah, umemaliza. Tumieni Tipa Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.